Nchini Kenya, mamilioni ya chupa za plastiki hutupwa kwenye njia za maji taka na sehemu tofauti kila mwaka na kusababisha uchafuzi wa mazingira, mmomonyoko wa ardhi na shida za kiafya. Hata hivyo, katika eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi, vipande vya takataka ambavyo vina athari kwa mazingira vimebadilishwa kuwa vifaa vya ujenzi wa nyumba hii ya kipekee ya chupa za plastiki inayowavutia wengi hapa. Chupa hizo zimejazwa na mchanga mkavu au taka za ujenzi, kisha huwekwa katika safu kama matofali na kushikanishwa kwa simiti, ikitoa muundo thabiti na wa kuvutia.
And it's an orphanage that is going to be a home to 37 orphans. It's an eco-friendly home whereby we are using plastic bottles to construct the whole orphanage. And this idea came to us in the year 2006 when we saw other people doing the same in other countries. We Googled and we got the information. And today our structure is coming up and we are almost on completion.
Chupa za plastiki zilizotumika zilikusanywa kutoka hoteli, migahawa, nyumba na maeneo tofauti ili kukidhi mahitaji ya chupa kadhaa inayokadiriwa kujenga nyumba hii hapa Rabai kufuatia utekelezaji wa wazo hili kama ilivyofanyika nchini India, Amerika ya Kati na Kusini. Kwa miaka 23, Nafisa Khanbhai, mwanamke mlemavu ambaye ni mhasiriwa wa uti wa mgongo, amejitolea kufanya kazi ya kutoa misaada kupitia shirika lake la kibinafsi.
I realized that there is so much of need to help people out there, especially when it comes to medical. Because myself, we went through a medical phase, and I know what my parents have been through, how much challenging it was for my parents to bring me up. So my aim was basically to uplift the challenged people, which was very rarely done before. It's not like now they are inclusive in the society.
Licha ya kupitia changamoto nyingi maishani mwake, Nafisa hakuvunjika moyo na badala yake ameibuka kuwa mhamasishaji mkuu kwenye masuala ya walemavu katika jamii yake hapa mjini Mombasa, pwani ya Kenya.
Inclusive of the disabled people. Don't sideline them, don't discriminate them. They can do fantastic things, they can do tremendous things that you cannot even imagine or think of. They just need to be given a chance and they just need to be given a moral support.
Kitabu chake kwa jina Unbroken Wings, yaani mbawa zisizovunjika, pia kimesambazwa sana hapa na kimataifa, haswa nchini Canada na Uingereza, na kimemshindia tuzo kadhaa anazojivunia nazo.